Ni nini unachokifanya kwa Mungu hata Mungu aone sababu ya kujivunia wewe kuwepo duniani? Na nimedumu kuambia, swali Yesu atakalokuuliza ukifika mbele ya kiti cha enzi ni hili: muda niliyokupa duniani ulinifanyia nini? Wewe umekaa duniani kwa ajili ya faida yako mwenyewe, sio sawa. Unakosea. Uishi duniani kwa sababu ulipaswa kuwepo duniani. Unaishi duniani kwa sababu Mungu alitaka uwepo, na kusudi la kuwepo ni kutumika. Lakini mbona utumiki wewe? Mbona uleti faida? Mbona unaviona vya Mungu vinaharibika na unafurahi? Wakristo wengine wanafurahia kuona makanisa yanavunjika, yanaporomoka, wachungaji wanagombana, makanisa mivutano haiishi. Wengine wanahusika kuinjinia vikao na mafarakano kanisani. Wanaona ni mambo mazuri, wao ndio wanasimamia hayo, kuyatengenezea mazingira ya uharibifu kabisa. Unaweza ukafanya kazi ukafikiri kwamba Mungu haoni, Mungu anaona. Okay, unapoona uchafu kanisani, umefanya usafi? Unapoona kuna mahitaji kanisani, umefanya? Umeficha aibu ya Mungu? Okay, umewafanya watu wangapi waone kwamba kwa Mungu wa kwako ndiko kuliko na kimbilio la kweli? Unapoletwa hapa kama ni kituo hiki, maana yake ni kwamba kuna jukumu Mungu anakupa ufanye. Wengine mnatoroka, mnakwepa kazi. Siku moja utajuta, utaelewa kwamba kumbe ulikaa duniani kwa kupoteza muda. Nimewahi kuona watu wanapewa jukumu la kuwa kiongozi, mtu anakwepa. Kwamba mtu anapewa jukumu la kumtumikia Mungu kanisani, anasema mimi siwezi. Mimi siwezi. Sio kwamba hawezi, anapima, anaona faida gani atakayopata, kwa sababu anaangalia hivi, itamlazimu atumie muda wake, itamlazimu wakati mwingine atumie pesa, itamlazimu wakati mwingine atumie nafasi alionayo kushawishi watu, lakini akipiga mahesabu faida atakayopata hakuna. Hii tunayomfanyia Mungu hata kama tulipwi leo ni kazi inayodumu vizazi na vizazi, lakini tukiondoka duniani ni kazi ya umilele. Lakini sasa tunaporudi kwa Mungu tunasema hivi: Bwana, tangu nimeokoka, nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mwombaji, nimekuwa mshirika wa kanisa fulani, lakini mbona hujawahi kunifanyia lolote? Nimejitaabisha bure, nimeenda kanisani kila siku, muda wangu nimepoteza bure. Ona familia yangu haina hela, nakaa kwenye nyumba ya kupanga, sijui na magonjwa, sijui kuna mafarakano. Mungu naye anakuuliza, wewe hujui tu, anakuuliza hivi hivi, wewe umewahi kujua kwamba mimi sijawahi kujua kazi ulionifanyia? Na imeandikwaje? Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa hujafanya, umekwepa jukumu, hujui tu kwamba inapotokea unapewa jukumu la kufanya, manake Mungu ndiye aliyekuchagua. Mungu amekuweka ili umtumikie. Ukiwa na hela leta kwa Mungu sawa, lakini pia nguvu zako leta kwa Mungu, muda wako leta kwa nani? Ukiacha kufanya unamfanya Mungu ajute kwa nini alikuweka duniani. Na ndio maana unapoomba majibu mengine hayajibiwi, na wengine mnapofanya mnafanya ili watu wawaone na sio Mungu. Huku ndani hamna moyo wa kumpenda Mungu kiasi cha kufanya bila kutegemea kuona watu wakiona, bila kutegemea kupata chochote. Yaani kuna wengine mnafanya mnataka watu waone ili muone watu wakiwasifu, muone watu wakiwatambua. Unasema tunatambua uwepo wako mkurugenzi wa wanawake, tunatambua uwepo wako, unafanya kazi nzuri. Mchungaji akutambulishe kanisani. We unapoteza muda. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote. Mchungaji akutambue asikutambue, usijali, kwa sababu hilo ndilo linalokupa haki ya kwenda kwa Mungu na kuomba lolote, alafu Baba afanye nini? Aseme mwanangu pokea.